Nilimchukia sana juu alikuwa ananiambia ati anaenda kazi ya usiku, lakini alikuwa na mwanamke mwingine. Sasa nikamchukia sana. Mara ya mwisho kumpigia simu ilichukuliwa na mwanamke, kaniambia niachane na mzee wake, na hapo ni give up. Niko na kasichana kangu kenye nilizalia kwetu, ako kake akaisia na ni mimi nimeamua tu juu naona nitafute mtu by the way.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasema ngose wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa mtaani, nimejonipa maze na a beautiful lady, alinbox akaniambia ako single anataka mtu, nikaamua nimlete kwa show tuone venye kunaenda. Unfortunately hatujakuwa na majamaa bado, but tukasema tupige na story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Caroline.
Unaitwa?
Caroline.
Caroline. Caro, wacha nikuite Caro, si ndio? Caro, Caro umetoka wapi?
Caro natoka Thika, lakini saa hii na stick Kitengela.
Oh, home ni Thika. Ako sawa Caro? Amesimama, unajua nafaa unasimama eh? Ako sawa, si ndio? Ehe. So unasema unatoka Thika but nyumbani nini? Unakaa Kitengela but nyumbani ni Thika.
Yeah.
Ehe. So Caro, uko na miaka ngapi?
28.
Uko na 28 years. Ehe. So ebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulinini box.
Okay. Ni mimi nimeamua tu juu naona nitafute mtu by the way.
Utafute mtu. So maybe umekuwa single maybe for how long?
1.5 years.
1.5 years. So umekaa single 1.5 years. Ehe. So hapa Kitengela unafanyanga nini?
Okay, na kuanga kwa bro yangu ako na kazi ya duka ya nguo. Sana nakaanga tu hapo kwake.
So like unamuuzianga kwa duka yake manguo?
Yeah.
Ni boutique ama?
Yeah, ni boutique.
Ehe. So Caro, do you have maybe a kid?
Yeah. Niko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili. So maybe kijana, msichana?
Kuna msichana na kijana.
Uko na msichana na kijana. Sasa Mary, umesema umekaa single for 1.5 years, ndio? Sasa nataka maybe tuambie nini ilifanyika maybe in your last relation, ndio mtu akikuja asirepeat the same same mistake yule alifanya, ndio mkaachana.
Okay, nilikuwa huyo mtoto wa kwanza nilizalia kwetu, tukajuana na boy mwingine. Saa tukakaa na yeye akanioa, lakini nilimzalia mtoto mmoja kaboy, lakini nilifika mahali tukaachana na sasa ni mtu wa barabara. Nilimchukia sana juu alikuwa ananiambia ati anaenda kazi ya usiku, lakini alikuwa na mwanamke mwingine. Sasa nikamchukia sana. Mara ya mwisho kumpigia simu ilichukuliwa na mwanamke, kaniambia niachane na mzee wake, na hapo ni give up.
So alikuwa amekuoa, mlikuwa mnakaa huko Kitema place ingine?
Githurai.
O, mlikuwa mnakaa Githurai. So ni ile alikuwa mtu wa azini, alikuwa anaendanga kazi, alikuwa anakuambia anaenda kazi ya usiku na ako na
Mtu wa motorbike, anaenda kazi ya usiku. Sasa badala akuje home, anaenda kwa mwanamke mwingine.
Oh, so huyo ndio sasa tuseme mtoto wa kwanza ulizaa kama uko nyumbani. So hawa nini sasa hawa watoto wewe ndio uko nao ama wako kwa baba zao?
Okay, saa hii niko na kasichana kangu kenye nilizalia kwetu na ako kake akaisia na naye.
So saizi uko na mtoto mmoja msichana ule ulizaa naye ukiwa kwenyu. Alafu naye sasa huyu alichukua wake.
Saa hii niko na mtoto mmoja, lakini nikipata mtu anaweza taka tufuatilie hiyo mambo ya mtoto, tunaweza endea huyo mtoto.
Ehe. Sasa hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia watu unataka mtu anakaa aje.
Sichagui kabila, bora love, anipende na nimpende na anipendee watoto wangu. Okay, mi nataka mtu ako na 35 au 40. Yeah.
So tuseme 35 years kwenda mpaka 40.
Hapo.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Caro anasema. Kama uko hapo nje umeona Caro ameweza, Inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nataka Karo nimeona ameweza ni connect naye. Nitamtafuta ni mreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nzi? Pardon?
Any last word ama una maoni kabisa maybe? Kitu ya kuongezea?
Sina ya kuongezea isipokuwa hivyo tu. Tu anipende tu. Na mimi nimpende na anipendee huo mtoto wangu mmoja, lakini ako kapili tukafuatilie. Na mimi akinipenda nitamsalia kengine kamoja. Yeah.
Utamwongezea kengine kamoja. So unasema ukipata mtu mnaweza fuatilia ule wa nini wa mwenye aliko na babake. Sasa huyo mwingine uko na yeye hapa ama ako nyumbani?
Ako nyumbani.
Ako na madhe.
Eh, ako na shosh.
Oh, shosh huko umesema Thika ndio nyumbani? Wewe ni Mgikuyu ama?
Eh, mimi ni Mkikuyu. Ko Thika.
Oh. Ehe. Guys, mazee mmesikia venye Karo amesema, kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.